Serikali itaendelea kushirikiana na wadau wote na zikiwemo taasisi za kifedha, mashirika ya kimataifa na sekta binafsi katika kujenga nguvu kazi yenye ujuzi itakayoshiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo ya taifa letu. Ndugu vijana wa programu hii, nimefurahishwa sana na kauli mbiu ya tukio la leo isemayo uwezeshaji wa vijana kwa maendeleo endelevu Tanzania. Kauli mbiu hii imekuja wakati mwafaka ambako serikali yetu inatekeleza mikakati na programu mbalimbali za uwezeshaji kwa vijana, na ndio kwa sababu pia mkurugenzi wa uwezeshaji leo yuko hapa. Na hii ni wito uliobainishwa wazi wazi na ilani ya Chama cha Mapinduzi inayofanya kazi sasa kutoka mwaka 2020 mpaka 2025, na iko kwenye ibara 26 ambayo imeelekeza serikali yetu kuchukua hatua za kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kuwekewa mazingira mazuri na wezeshi ili waweze kushiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi na maendeleo kwa ujumla wake. Kauli mbiu hii inasawiri maelekezo ya vifungu C, D na E vya ibara hiyo ambavyo vimetoa msisitizo kuhusu masuala mazima ya kuwawezesha vijana kujiajiri na kutoa ajira kwa wengine kwa kuwapa mafunzo na stadi za ujasiriamali na usimamizi wa shughuli za kiuchumi, kuweka mazingira ya vijana kupata mitaji na kuwezeshwa kurasimisha shughuli zao ifikapo mwaka 2025.